Na kama ilivyo ada, wacha sasa tuanze na shoka la KTN ambapo leo mwanahabari Herman Kamariki anaangazia na kuwamulika wafanyakazi wakuu serikalini wanaojihusisha na kampeni za uchaguzi midogo inatarajiwa wiki ijayo.
Karibu katika shoka la KTN. Mbiu ya mgambo imelia na leo tuna jambo linalohitaji makali ya shoka, na nazungumzia maspika wa bunge la taifa na seneti waliokabidhiwa wadhifa wa juu na wamegeuza ofisi zilizotakiwa kuwa chemichemi ya busara na utulivu kuwa majukwaa yaliyosheheni siasa.
Kama vile Watanzania wanasema, tusithubutu mwaka 2027 kutema Big G ambayo tumeitafuna kwa muda mrefu kwa sababu ya karanga ya kuonjeshwa.
Wameacha kusimama imara kama nguzo za haki, sasa wajishusha chini, wakavaa makoti ya vyama na kuingia nyanjani kupigia baadhi ya wanasiasa debe na kugeuka mawakala wa kampeni.
Mwaka wa 2027 tumetembea kule Kakamega, tumekuwa Ujaluoni, tumekuwa huko Nyeri, kila mahali.
Tuanze kwa kuangalia sheria zetu hapa nchini zinasemaje. Katiba yetu ya hapa Kenya inamuona spika kama afisa wa serikali. Sheria ya uongozi na maadili kifungu cha 23 iko wazi kama jua la mchana kwamba afisa wa serikali hapaswi kuwa wakala wa chama cha siasa, hapaswi kumpigia debe mgombea yeyote, wala hata kuonekana kuegemea upande wowote.
The Senate resolves to remove from office by impeachment His Excellency Rigathi Gachagua, EGH, Deputy President of the Republic of Kenya.
Sheria ya vyama vya siasa kifungu cha 12 inaweka msisitizo zaidi kwamba afisa wa umma hapaswi kushiriki shughuli yoyote ya kisiasa. Sheria hizi si mapendekezo, zinafaa kutiliwa maanani, lakini maspika wetu wamekiuka sheria hii wanayopaswa kuilinda, na sasa wako kwenye msafara wa kampeni hadharani tena bila aibu. Tuanze na Amason Kingi. Spika Kingi amekuwa kule katika kaunti ya Kilifi kwa wiki kadhaa akiwa kwenye msafara na majukwaa ya kampeni
Tusipoungana kisiasa kama region, tutafika Nairobi tuko vipande vipande.
bega kwa bega na wagombea wa chama cha ODM ambacho kinaungwa mkono na serikali ya Kenya Kwanza. Iweje spika ambaye amepewa jukumu la kutetea wote walio serikalini na wasio serikalini atachagua kumpigia mgombea debe? Kingi atawezaje kutatua migogoro inayohusisha mtu ambaye alimpigia kampeni au wandani wake? Na hoja zinapofika mezani mwake, atawezaje kuthibitisha kwamba hajatoa uamuzi kwa mapendeleo? Ukumbi uliotakiwa kuwa hekalu la utulivu wa jamhuri unageuka kuwa kikosi cha kushangilia serikali iliyo madarakani.
Because we know what it means to support William Ruto for this region. Kwa hivyo, Rais, sisi kama viongozi wa Pwani tunakupatia kauli yetu.
Na huku Moses Masika Wetangula tusanzuke kwake katika bunge la taifa. Spika Wetangula naye amezama kichwa kwenye kampeni za UDA kila saa akishawishi wa Kenya kumteua rais kwa muhula wa pili, tutam asubuhi, tutam jioni.
Ruto tano tena. Hapa mnasema nini? Mnasema nini?
Huko Kakamega na Bungoma anashabikia wana Ford Kenya kwenye uchaguzi mdogo ujao ambao unaendelea kupamba moto. Amezuru Malava na huko ameongoza mikutano. Ameshika kipaza sauti na kuwapigia debe wale wanaobeba nembo ya chama alichokipanda juzi juzi tu kumpeleka kwenye kiti cha uspika. Lakini mtu huyu ndiye anaongoza marekebisho ya sheria ya uchaguzi kule bungeni pia. Anawezaje haswa kutetea hoja ambazo zinawasilishwa na wale ambao hawakupigia debe kama watapita? Atatuelezaje Wakenya kuwa miswada haitapitishwa bila kuegemea upande mmoja?
I will order that matter to be stayed. Let me hear Millie Odhiambo's point of order. Order.
Huku sio kuharibu sifa ya bunge na nafasi ya spika tu, bali ni ukiukaji mkubwa wa katiba na cha mno ni dharau.
Mahakama Kuu katika kesi ya Njiru na wengine 11 ilisema wazi kwamba mwenyekiti wa kikao cha bunge lazima adumishe usawa pasina kuegemea upande wowote. Imani kwa bunge inaoza kimya kimya. Ndiyo maana kizazi cha Gen Z mwaka 2024 kiliangalia bunge kwa umbali na kuona sio nyumba ya wawakilishi wao bali mkahawa
Mr. Speaker, sir, I'm here to address you. Tuko hapa na hatuendi. Tuko hapa tunalala huku.
ambako kodi zao zinaliwa na waliokuja na tamaa na matumbo mazito yasiyoshiba. Sio fikra za maendeleo. Waswahili walisema ukimpa mbwa mfupa usishangae akikung'ata mkono. Maspika wetu wamepewa mamlaka makubwa, sasa wanayatumia kutafuna mikono ya demokrasia. Na hilo ndio shoka la KTN. Jina langu ni Herman Kamariki.